Naam, hujambo mwanamichezo mwenzangu na karibu katika kurasa za magazeti katika upande wa michezo Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwa ni siku nyingine nzuri Novemba 26, 2021. Tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo, na moja kwa moja ni kusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Na siku hii ya leo tukiwa tumekamata gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani katika upande wa mbele huu likiwa limeandika Yanga yaanza mbinu za Bayern, Mtunisia afunguka wapewa sekunde 5 mazoezini. Ligi kuu Tanzania bara itaendelea leo Ijumaa ambapo Ruvu Shooting wataalika Kagera Sugar majira ya saa 10 jioni. Jobu afunika wote Yanga. Pablo aduwaza mastaa Simba. Sura mpya kuingia kikosini kulibeba taifa Jumapili. Habari zote hizi zimeandikwa katika ukurasa wa mbele huyu katika gazeti la Mwana Sport. Lakini pia kuna habari inasema Poche avutwa Manchester United. Nikiachana na gazeti la Mwana Sport na kamata gazeti la Nipashe katika upande wa mbele likiwa limeandika, upande wa nyuma ulikuwa limeandika Pochettino naweza kujiunga na Manchester United. Kocha Nabi aichambua Mbeya Kwanza FC. Simba yakamilisha mawindo ni baada ya kunasa mbinu za Red Arrows. Habari zote hizi zimeandikwa katika ukurasa huu wa nyuma katika gazeti hili la Nipashe upande wa michezo. Lakini pia na gazeti la Raia Mwema katika upande wa michezo lilikuwa limeandika mgogoro kati ya rais na naibu wake ni wa kuresi, chama zigawa Simba na Yanga. Habari utaipata katika ukurasa namba 19. PSG wawasiliana na Zidane, ubalozi Tyson wapingwa Malawi. Habari zote hizi zimeandikwa katika gazeti hili la Raia Mwema katika upande wa michezo. Mpaka hapo mtazamaji, nafikia tamati katika udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo. Nikusisa naendelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali popote pale ulipo. Shukrani sana na uwe na asubuhi iliyo njema.